Alexander TV for professional update.
Yo, mambo vipi? This is Reezy Khan aka Mr. Nobody. Wahuni wanapenda kuniita Allah. E bana, leo tupo kwa ndugu yetu kaka yetu Emoda, kama tulivyoahidi kwamba leo ndo siku yenyewe ambayo tunaenda kumpa ile zawadi yetu kama tulivyomwahidi shemeji yetu pia na mtoto wetu ambaye ni Charlene. So ningependa sana kuwakaribisha, pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa media zetu zote ambazo mmefika siku kama na ya leo, na pia wale ambao hawajafika pia nawashukuru kwa sababu pengine kuna mengine makubwa ambayo yamewakuta, that's why hawakufika hapa. So nitoe shukrani sana. Hii ni Grand Music Bisoshi, tuko hapa. Huyo hapa ni Kedi Mnyama, huyo hapa ni shemeji yetu ambaye ni mke wa kaka yetu pia Emoda. So nawashukuru sana na pia ningependa sana tushare kwa pamoja hichi kidogo ambacho tumekuja kukitoa siku kama ya leo. So hichi hapa ni kidogo sana kwetu, lakini kwa mtu ambaye ni mpokeaji nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana tena sana sana. So ni kitu kidogo sana na nashuhudia kwamba mtakiona hapa wote mkiwa mnatuangalia. So sio kwamba tunapenda kusifu aza kujisifu, lakini ningependa sana kumpa dada yetu aza shemeji yetu na nyinyi pia mkiwa mnaona kwamba tunawapenda sana na tunahitaji sana support yenu guys. This is Grand Music Bisoshi. Allah. I think is end.
Hange watu
Ali.
Hapo angemkaribisha mke wa Emoda kama
wale wawili wale babili
Eh?
Kama mimi.
wale jambo.
Mi sielewi.
Wale wawili. Jamani endelee, maana sijatambulisha wale wengine.
Au kumbe kuja nao.
Yeah.
Wale
Mama Katumbo wote kuja naye.
Yeah. Mnipe action.
Ayo wa.
Mnipe action.
Okay?
Ya kama kawaida huyo hapa ni Keli Mnyama kama mnavyomuona, na huyo hapa pia ni shemeji yetu kipenzi kabisa, mke wa kaka yetu Emoda. Pia anayefuata hapo ni mke wa Kedi Mnyama Mnyama, Mama Kijacho. So muda wowote siku yoyote jamani, tunaweza tukapata mtoto. Yule pale wa mwisho ni dada yetu ambao ni dada yake na Nyagdi Abako. So tunawapenda na wote tumekuja hapa kutoa ushirikiano na kusupport ili swala. So tunawapenda sana guys. Yes, that is good. So tuendelee. So tungependa sasa kutoa kile kidogo ambacho tumekuja kuwapa kwa sababu muda hautuachi. So tungependa sana kuwaonyesha kidogo ambacho tumekileta mkiwa mnakiona. Ni vitu vidogo sana lakini kwetu ni vikubwa kwa sababu huo ndo uwezo wetu. So tunawakaribisha sana kumpa zawadi shemeji yetu pamoja na mtoto wetu pia. So let us see this. Mnaona huku au vipi? Mnaona? Oya, tunaendelea au vipi? Yes, hapa kuna hichi kidogo ambacho tumekipata. Hichi hapa ni kikuku. Hapa kuna kijibeseni hichi hapa kidogo, pia kuna unga. Kwa sababu huwezi kumpa mtu ugali bila mboga, hapo unakuwa unazingua. Hapa kuna hichi hapa kibeseni, atakuwa anamweka mtoto wetu humu. Hatujamaanisha kwamba hana beseni, hapana. Kwamba atakuwa anamwogeshea mtoto wetu humu na madaso madaso yale anafulia pia humu. So hapa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavyo ambavyo vinamtarget sana mtoto, kwa sababu target yetu ya leo ni kwa mtoto wetu ambao ni Charlene. Ila mama mtu sana atatuia razi. Hapa kuna hichi kinguo kimoja, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine. Pia hapa kuna sabuni ambaye atakuwa anamuogeshea mtoto wetu kwa muda mfupi ambao atautumia. Hapa pia kuna vikofia hivi ambavyo kwa kipindi hichi cha baridi ambacho tumekiingia atavitumia. Hapa kuna hizi soksi ambazo atavalisha mtoto wetu. Ya, pia kuna vikofia hivi hapa ambavyo atakuwa pia anamvisha mtoto wetu kwa kipindi hichi ambacho ni cha baridi. Pia hapa kitu ambacho ni cha mwisho kabisa ni poda ambayo ni poda kama mnavyoiona ni poda ambayo atatumia kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kwa kipindi kifupi ambacho, so naweza nikasema kwamba hizo ndo zawadi ndogo ambazo tumemletea kaka yetu na shemeji yetu pia na mtoto wetu. So tunawapenda sana guys. Hichi kwetu ni kidogo ila kwa mpokeaji ni kikubwa sana.
Na huo ndo uwezo wangu kama REEZY KHAN. Kumbukeni kwamba hii ni present ya REEZY KHAN. Sijamaanisha kwamba hii ni Grand Music ndio imetoa hiyo zawadi, hapana. Huyu ni REEZY KHAN ndio amefanya hivyo. So tunawapenda sana. We love you guys.
Nauliza swali kama Casco Boy Chawa. Vipi umeleta vinguo vya mtoto, kuku, poda ikiwemo unga, bafu mbili. Je, hakuna hela za kumuuzia nini mafuta? Haujaleta hapa tujaona.
Asante kwa swali lako. Ina maana kwamba unapokuwa unatoa zawadi kwa mtu haimaanishi kwamba unaenda kukidhi vigezo aidha kila kitu ambacho yule mtoto anastahili au yule mtu ambaye unampelekea akipate, bali unampelekea kutokana kwamba na uwezo wako pale ambako umeishia. Pengine uwezo wangu ungeishia tu kwenye kuku, basi ingekuwa ni kuku. Sio lazima ungeniambia kwamba niletee na mboga za na chonga na mafuta na vitunguu, hiyo ni hamna. So uwezo wetu sisi umeishia hapa. Kwa kile kidogo ambacho tumepelea, basi ataongezea mwenye familia. Nafikiri ni think kwamba ndo hilo, nafikiri na hilo hapo ndo swali na ndo jibu lako. Mwingine mwenye swali jamani anaweza kauliza, sio mbaya.
Kuna swali hapo. Kwa nini uje wewe na Grand Music au na KD na uje upresent kwamba ni wewe tu na wengine walikuja kwenye msafara?
Yeah. Nikisema ni mimi, kama unafuatilia sana posti zangu popote pale kuanzia Instagram na kila sehemu mpaka Facebook, WhatsApp. Nilitangaza toka juzi kwamba nitakuja leo mimi kama mimi kwa sababu sikuwepo mimi. Nikisema kwamba sikuwepo mimi kwenye tukio, watu wa Grand Music kuna baadhi walikuwepo hapa ingawa hawakuperform. So mimi ndo sikuwepo kutokana kwamba tulikuwa tuko nje ya kempu. Sasa kama nilikuwepo sikuwepo, nimeona kwamba nije leo kama kupresent mimi kama mimi. That's why nimesema kuna walikuwepo Grand Music, lakini nikiwepo mimi Grand Music ujue ndo hiko hapo. Sasa ina maana sababu mimi kuja, ina maana nimekuja sio kwamba nimesapotiwa na mtu ama Grand Music. That's why nimesema kwamba nimekuja mimi kama mimi, lakini sijamaanisha kwamba nimekuja hapa kwa Grand Music haihusiki hapa. Ila nasema kwamba sikupewa support na Grand Music, ila nimekuja mimi kama mimi kumzawadia tu, ni kitu kidogo kumpa kama shemeji yangu. Yes.
Labda niongezee hapo hapo. Tunajua kawaida mtu anakujaga, ukienda sehemu ukiwa kama labda ni mwanafamilia, lazima upelekwe na mkuu wa familia ama mtu wowote mhusika wa familia ambaye ana cheo kidogo.
Yeah.
Na hapa umekuja naye KD, kwa nini usimpe hiyo wadhifa kama CEO wako, ama hii imekaaje labda?
Sawa, ni vizuri. Ina maana kwamba hadi umemwona KD yuko hapa, ina maana kwamba huyu ni kiongozi wangu, na mpaka kafika hapa, ina maana kaniona kwamba siwezi nikaja mwenyewe, ndio maana nimekuja na kiongozi wangu. Lakini kwenye tukio kama hili hapa nimesimama mimi mwenyewe nimepresent, kwa sababu ni tukio ambalo linanihusu mimi. Ningekuwa kwamba linahusu kundi, angesimama yeye kama yeye kiongozi, lakini kwa sababu linanihusu mimi mwenyewe, that's why mimi nalisimamia hapa. Yes.
Ndio, ni malizie hapo kwamba kwenye matukio yenu ikiwa unahusika wewe, KD hawezi kukusimamia kwa kuwa inahusika ni wewe tu. Maana sisi tunazoea mkubwa ndo anakuwa anasimamia vitu, alafu angepresent yeye, alafu wewe unamalizia kwa neno kwamba mimi ndo nilihusika hapa. Labda sijaelewa hapa.
Ina maana kwamba sio kwamba yeye hawezi kupresent kwa sababu labda sio kitu cha kundi, hapana. Anaweza, ila inategemeana na tukio lenyewe liko vipi. Hili ni tukio ambalo hata ningekuja mimi mwenyewe nisingelaumika. Ina maana kwamba ni tukio ambalo linanihusu mimi kama mimi. That's why nimekuja hapa. Na unaona kama mimi nakuwa naongea sana, maana hili tukio linanihusu mimi. Alimuhusu kiongozi wangu wala Grand Music yangu. Linanihusu mimi kama mimi. Ila kama kuna tukio lingine ambalo linaweza kali ni la kwangu afu likawa linahitaji kiongozi azungumze, anaweza akazungumza wala hamna shida.
Ndio, nimeelewa.
Yeah. Kuna mwingine mwenye swali jamani? Mwenye swali?
Alexander, uliza swali.
Mwenye swali? Kama hamna jamani, tumruhusu dada yetu, shemeji yetu kipenzi, maana hana mengi ya kuongea yeye kama alivyo ni mzazi. Kale kadogo ambako anako ashukuru, kama ana chochote azungumze, basi tumalize kipindi. Nafikiri ndio hivyo. Yeah.
Nafasi hapo.
Karibu Shemela. Shemelake.
Ya mimi nitaongea tu.
Sauti.
Aongee tu.
Ongea.
Nashukuru sana kwanza kuja kutuona. Pia nashukuru kwa zawadi uliotuletea. Nashukuru sana. Asante na sana.
Yeah.
Ndio hivyo, sina mengi zaidi ya hapo.
Thank you. Thank you.
Sauti kidogo kamili sauti.
Swali la mwisho kwa REEZY KHAN, kama watu wamemaliza, lakini
Kama kuna swali, yeye ameshashukuru tayari.
Tuchukulie labda Emoda angekuwa hapo, ni neno gani ambalo ungemwambia Emoda?
Kama Emoda angekuwepo hapa, ni neno gani ambalo ningemwambia Emoda?
Yeah, labda angekuwa hapo yeye. Ambalo ungemwambia yes.
Unajua, ningemwambia kwamba ndugu yetu ndo kwanza kaitwa baba, na anapokuwa ameitwa baba ningemshauri sana abadilike, kwa sababu unapokuwa tayari umepata mtoto, umetoka kwenye ujana umeingia kwenye ubaba, yani ufamilia.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima ningemshauri kama ndugu yangu aanze sasa kupigania familia, aanze kujua kwamba hichi ambacho nakifanya kwenye sanaa, mtoto wangu kesho atakuja kukiona, atakuja kujifunza, atajifunza kupitia yale mema ambayo anayafanya. So ningemshauri sana kwamba afanye kazi kwa bidii pia. Katika kazi yake ya bidii anayoifanya ajaribu kufanya vitu ambavyo ni halali, ambavyo hata mtoto siku moja akija kuviona ajifunze kupitia mzazi. Yeah, hivyo yeah. Yeah. Thank you guys. Thank you guys. Nawapenda sana pia na nawakaribisha kuitizama ngoma yetu ambayo bado inaendelea, inaenda kwa jina la Kijeba. So nawashukuru sana guys kwa support ndogo mnaozidi kutuonesha, ila naamini tu kwamba tutafika mbali. Kumbuka kwamba Kijeba bado ina siku mbili tu, so tunahitaji sana support yenu katika ngoma yetu mpya inaenda kwa jina la Kijeba. Tunawapenda sana. This is Grand Music Bisoshi. Kama nataka nimkaribishe ndugu yetu hapa ambao ni CEO wangu, kama ana chochote pia cha kuzungumza anaweza akaongea kama CEO wangu. Yes.
Yeah, sina mengi ya kusema, ndio hivyo tu, asante.
Yeah, okay, poa. Pia ningemkaribisha shemeji yetu mke wa Kedi mnyama mnyama, kwa sababu kesho kutwa tutapata mtoto, so kama ana chochote pia cha kuzungumza, kwa sababu huko hapa pia unaweza ukatoa chochote. Shemeji yangu kipenzi, karibu.
Sina neno.
Una neno? Unakosaje neno? Okay, anyway, dada yetu pia upande wa pili unasemaje? Okay, pia hana neno. So tuseme kwamba tunashukuru sana kwa wote mliokuwepo, wote mliokuja kutusapoti kwa hichi kidogo ambacho tumekifanya. So tunawapenda sana media zetu. Kumbukeni kwamba bila sisi, bila nyinyi, sisi wasanii si chochote. So tunahitaji sana support zenu kama hivyo mnavyokuja kutusapoti kijana wenu. So tunawapenda sana. Tunawapenda sana pia watu ambao mnakuja kututazama siku kama ya leo kwa tukio kama hili pia tunawapenda pia. So we love you guys. Nafikiri ni hivyo. Shemeji leta.
So bado another question.
Ehe.
Everything today.
Oh, choka mikono.
Today. Pole babu. Pole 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 pole. Shemeji. Tayari. Wewe kusanya vitu vyako.
Yes. Si sawa? Yeah. Ebane, kama unavyotazama hapo ni mke wa Emoda huyo hapo anakusanya kile ambacho aliweza kukabidhiwa na Reezy Khan kwa siku ya leo. Kama unavyotazama hapo naona hapo ndo anamtwaa yule kuku. Ni bonge moja la jogoo, huwezi ukadharau, yeah. Alafu analipeleka sehemu husika kama unavyomtazama hapo. Oza. Yeah. Kama unavyomtazama hapo anaipeleka sehemu husika, au sio bana? Oza. Ko amezungumza mambo mengi ya msingi ambayo ni ya kuzingatia, ni ya kudhihirisha upendo baina ya wasanii, au sio? Hapo anachukua unga ambao alikabidhiwa, pia anaupeleka ndani,
TV nne zinachangia maiki moja.
anaupeleka ndani. Yeah. Yeah, kama unavyotazama hapo mtazamaji wa Alexander TV Online, ndo kile ambacho kimekabidhiwa kinawekwa sehemu husika.
Alexander TV for professional update.